Anazungumza kwa sababu mfano kama ile interview ya juzi watu walikuwa wanasema Dotto hii yuko serious kabisa. Unayapokeaje? Yaani kiuhalisia kabisa.
Sasa maisha yake yenyewe mtu anashindwa kuwa serious, atakuwa serious kwa maisha yangu jamani? Haiwezekani. Na bahati sio tosha mjua tu ni mtu ambaye ana njaa, pale alikuwa ana njaa. Lakini baadaye nilipomtumia milioni 5, nikionyesha message ya mwisho, wewe ndio tajiri yangu Issa, wanataka kutugombanisha tu mbele ya media. Hana ujanja.
Hivi kwani Issa, Dotto ana akaunti ya benki?
Sawa sawa.
Maana tunaona miamala mingi sana inapita kwako.
Sasa anajua kusoma wewe naye bwana. Hajui kusoma. Hajui kusoma. Kwa ndo kinachomtesa. Hajui kusoma.
Sasa wewe ulikuwa unakubali vipi Dotto Magari fedha zake zinakuja kwenye akaunti yako?
Sasa mimi si ndo mzazi wake. Mzazi wako una tatizo gani jamani? Mimi ndo mzazi wake. Kwa hiyo kumpa pesa hamna shida, lazima nimpe tu kijana wangu.
Sawa sawa.
Nampokelea mimi nampa, nahakikisha. Ila kwenye matumizi hapo ndo simpangii. Shida yake anajua kuzitumia kweli kweli yule.
Sawa sawa. Ulizungumza swala la nyumba pia. Kuna nyumba uliposti ukasema kwamba hii utakuja mkabidhi Dotto Magari, pengine itakuwa mwisho maneno yake kwa sababu yeye anatumia sana, hawazi kuhusiana na nyumba.
Ila simpi hati. Nyumba nitampa ila hati. Hii asahau.
Kwa nini? Unahisi anaweza kuuza?
Kesho yake utaikuta hamna, kuna madirisha tukauza.
Kwa kifupi sana, kuishi na Dotto Magari unahitaji uwe mtu wa namna gani?
Ndio. Kwanza inahitaji usiwe mtu mwenye hasira. Kama una hasira unajua mtu atepa mwezi. Kwa sababu unajua mwenzako kila muda anadhani uko ni serious. Ni mtu wa utani, ni mtu wa kupenda kwanza ni mtu ambaye ujue hayuko serious. Kila anachokiongea ujue hakiko serious.
Sasa.
Sasa mtu kama umjua unaona da, jamaa yuko serious kabisa yani unaona eh? Kwa hiyo lakini mtu ambaye hayuko serious kabisa.
Kuna mtu anatamani kufahamu wewe kujoin na Dotto Magari, chanzo chake kilikuwa ni nini?
Urafiki tu, urafiki bwana tulishazungumza mara kibao. Unajua ni miaka mingi tumekutana. Na mimi nimekutana na Dotto kabla hata hajawa maarufu. Mimi sijaanza kuuza magari namjua Dotto yupo kwenye industry ya magari.
Nini ambacho kilikuvutia kwake ukasema huyu ni rafiki?
Umeelewa? Maneno yake. Yaani nawaambiaga siku zote Dotto unajua mimi ndo shabiki yake wa kwanza. Yaani pengine hamna mtu ambaye shabiki yake kama mimi.
Sasa.
Sijui umenielewa? Yaani ndo mtu wa kwanza shabiki yake. Mimi ndo nimeanza kuyapanda maneno ya Dotto yale akija pale ananitania nini. Hamna hata anayejua kwa media. Kwa hiyo mimi nikawa nachukua kile kivideo na kipost. Basi nafurahi. Yeah.
Issa, mimi nilikuwa nataka nijue kwamba nilisikia kusema kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kumfungulia Dotto Magari account ya Instagram, ambapo sasa hivi tunaona ina followers zaidi ya milioni, wewe lakini milioni hujafikisha bado, lakini ya kwako pia nao ni ya moto.
Isa, lakini
Mimi nataka uniambie tu ilivyokuwa mpaka ukafunguliwa account. Ilikuwaje?
Unajua uhitaji ulikuwa ni mkubwa sana. Mimi nilikuwa natumia TikTok kupandisha yale maudhui ambayo alikuwa ananitania. Lakini sasa kama unavyojua kwenye comment na kwa nyingi, huyu ni nani? Jana unataka kumjua huyu ni nani? Sawa ni Dotto. Akaunti yake ni nini? Au unaelewa? Kwa hiyo ikahitaji sasa ikaonekana hapa kuna haja ya kufungua akaunti ya Instagram. Sasa ndio ikafunguliwa akaunti ya Instagram ya Dotto Magari. Hajui lolote. Yaani hata mwenyewe ukimwambia bana hii ni Instagram haijui. Yaani ni maneno, sema ndo maneno tu lakini haijui bana hii ni nini? Yaani mwenyewe haelewi ni nini.
Sasa nani anamuendesha account yake sasa?
Sasa hivi ameajiri, unajua tena hela zikizidi jeuri, ameajiri watu watatu wapo hapa ndo wanamuendeshea akaunti. Yeye hajui kusoma. Sasa unajua shida ile maneno.
Kwa
Yaani yule pale siku Mungu akisema sasa huyu nimkomeshe mjango ampe mtihani mdomo auzibe hivi am. Anali sijui analiana nini? Maana sasa ndo ajira imefungwa, yaani ofisi imefungwa.
Issa, lakini
Kwa nini Issa Tambuu? Kwa sababu umesema Dotto Magari hajui kusoma na tunaelewa elimu haina mwisho na elimu unaweza ukasoma. Kwa nini usimshauri aende akasome japo yale madarasa ambayo atamfanya ajue kusoma na kuandika?
Nimesha bana, mimi nishatafuta shule mpaka nimechoka. Shule nimeshatafuta, nimelipa maada, akienda siku mbili siku ya tatu, hey, sasa elimu ni ngumu, sitaki.
Muhimu tuwakae.
Yaani mimi sitaki hela, yani anataka hela. Yaani anatamani huko shule akasome na alipwe. Nikamwambia Dotto bwana wewe basi tuendelee. Akamwambia kwani elimu mdomo wangu nataka elimu. Maneno yanatoka kila siku. Nikamwambia haya tuendelee.
Lakini tuliona nyumbani kwako leo alipokuja mlinzi wako alikuwa ni Wamasai akawasema sana, na kama sikosei alikuwa Dogo Ruga sijui yule alikuwa ndio yuko mlinzi, ndio mlinzi wako sasa hivi.
Msanii wake unajua Salim Shinda akaniambia bana mlete Issa ukae naye kama mwezi, nikamwambia mlete. So sasa hivi kanenepa. Huyu hapa, umeona? Kanenepa, anakaa pale anakula hisia bure, anakula mayai asubuhi matatu manne. Si unaona kidogo hata amependeza. Huyu si unajua ana tabia ya wasanii kuwashindwa. Unamjua kuna mwingine alimtoa yule, si nini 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 yule anacheza kama Michael Jackson yule.
Dogo Rema.
Unakumbuka? Rema. Sasa ukamshinda. Nasikia msanii alikuwa anakula tu mayai matatu asubuhi na wali, maneno. Anakula mayai mengi. Nini nini.
Issa, labda tumesikia lawama za Dotto kwamba akisema ni mfanyabiashara mwenzako na ni dalali, lakini wewe unapouza magari, amini nyumba za milioni 100 na haumshirikishi kabisa, lakini kwenye magari huku kidogo anapata chochote kitu. Sababu ni nini?
Sasa yeye anapata kisha anaona kitoshi kwa sababu hajui kutunza. Unajua kutunza hela, yani hela kuna kupata alafu kuna kuitunza sasa. Kuitunza ndo shughuli hapo. Kwa hiyo kama hujui kuitunza utataka ya mwenzio na uitumie. Ushaona hapo ndo kazi iko sasa.
Hiyo ndio kazi.
Kijana mwenye umri mdogo Una pesa nyingi, unafanya biashara kubwa, lakini nyuma yako kuna vijana wenzako ambao wanasimama na kupata riziki kupitia wewe, lakini unaonekana una maisha ya kawaida sana. Ni vitu gani ambavyo una join na washikaji zako ili muweze kuishi kugawana hichi ambacho Mungu akubariki?
Kwanza mimi sijafikia hiyo level kwamba tajiri sio kusema mimi ni ile mtu ambaye anaweza na fedha ya kula, lakini kusaidia washikaji zangu nyuma, yani yale mahitaji yangu najikizi, lakini hata wale washikaji ambao wananitegemea kwa namna moja kidogo nayo wanasogea. Kwa hiyo sijafikia ule utajiri mkubwa wa kivile. Kwa hilo pia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Story moja nilionayo kwamba kati ya vijana wako kuna kijana mmoja aligeuka, kwa maana alikusaliti, akakuwa anakuzungumzia vibaya, baadaye ukamtoa nishai. Ilikuwaje?
Katika historia yangu mimi sidhani kama na kijana wa aina hiyo. Inabidi uzichimbe vizuri kwa sababu unajua mimi ni mtu ambaye najitahidi sana kuishi na watu wengine waone umuhimu wangu ni nini. Yaani so tuishi nao lakini waone huyu mimi hana umuhimu.
Si ndio?
Yeah.
Issa Tambuu, tumefanya jambo jema siku ya leo. Happy birthday brother, kila la kheri kwako. Nafikiri tumemaliza.
Asanteni sana na mimi nawashukuru sana watu wa media, nawashukuru wa Tanzania, watu wote nawashukuru ambao kwa kimsingi wamekuwa wanatusupport, wanatuunga mkono kwa sababu bila kusapotiwa hauwezi kufanya kitu chochote. Yaani msingi, wanasema msingi mkubwa ni watu. Kwa hiyo ukipata watu wanasema kila kitu.
Mimi nafikiri kumalizia kabisa. Doto alipokuja kwako nimeona benzi zipo nyingi sana kuliko gari nyingine. Issa Tambuu, unapenda sana benzi, na mtu akija akisema benzi zako zinauzwa hela fulani kuliko ulonunua wewe, utamwambiaje?
Sasa hiyo ni elimu ya gari na ni elimu pana kabisa kwa sababu gari inauzwa kutokana na kiwango, kutokana na aina, kutokana na mwaka. Kwa hiyo hiyo sasa inabidi tukae tupayane elimu, lakini gari zinauzwa kutokana na tabaka. Lakini sisi tunashukuru Mungu.
Nasikia ni milioni 20 na laki 8.
Hapa bahati mbaya hatuna benzi ya milioni 20 na laki 8 tajiri. Tutamtafuta Mbega, Mbega atakapo nayo tutampigia simu, tutamwambia kuna mteja anataka milioni 20 na laki 8. Lakini ukija Tambuu kuna milioni 50 48 humo.
Ndio.
Haya.
Tambuu na Doto wanafanya kazi pamoja. Mnafanya kazi kishikaji au mna mikataba ambayo mpo nayo?
Haya, tunafanya kazi kishikaji tu kabisa kabisa, ni kama marafiki.
Moja ya kauli Doto alisema anamaliza mkataba tu.
Unajua Doto, unajua ni kama kijana wangu, mimi nimeshindwa kuelewa. Doto mimi ni mzazi wake. Sio, mmenielewa?
Zile kauli zake kwamba ana magari matatu manne saa nyingine ofisini pale ya kwake ni
Anayo sasa ametajirika ndo ana maana maneno. Anadhani maneno ya uongo. Anayo bwana, ana maneno huyo, hela kapata.
kwa katika magari 20 ya Tambuu Motors kuna matatu manne ya Doto.
Anayo. Alhamdulillah tunashukuru. Na mimi ndo nachokipenda kwa sababu ukiona hata yule ambaye yuko nyuma yako naye kuna hatua moja kaipiga ni kitu kizuri sana. Na Mwenyezi Mungu anampenda yule mwenye kuona mafanikio ya mwenzie naye akayafurahia. Kwa sababu ukiyafurahia Mwenyezi Mungu anakupa wewe zaidi. Umeelewa? Ndio maana kuna usema nakwambia muombe mwenzio 10 wewe utapewa 20.
Una mipango ya kumkabidhi Doto nyumba?
Yeah. Lakini hati sitompa.
Utamba.
Aya, kwa ni kama kapanga tu.
Mbona unaonekana kama unamuogopa hivi?
Ameshakwambia sitompa hati.
Sababu ni nini ambazo zimesababisha usimpe?
Hiyo sasa jua tu hati atopewa.
Unahisi labda atauza au?
Nimeshawaambia hati atopewa. Nyumba atapewa hati.
Ni tabia gani za Doto Magari ambazo wewe binafsi uzifurahii kabisa?
Aisee, mimi na tabia zote za kwake, bahati nzuri mimi zote nazipenda. Ila tu ana haraka. Shida yake haraka. Ana haraka sana.